Dunia, watano wakipofuka baada ya kubugia pombe haramu katika kijiji cha Kangai, kaunti ya Kirinyaga. Hadi sasa chembechembe hatari zilizosababisha mauaji hayo hazijabainika huku uchunguzi ukianzishwa. Wakazi wa kaunti hiyo nao wamelaumu serikali na idara ya polisi kwa kuruhusu biashara ya pombe haramu kuendelea, hali ambayo imeweka maisha ya wengi hatarini. Wametoa wito kwa mamlaka ya NACADA kufanya hima na kuwatia mbaroni wote wanaohusika na pombe hiyo ya mauti.
Kwa mama yangu amekunywa pombe, sijui ni pombe gani amekunywa. Watatu wengi, wazazi wengi walikufa. Walikufa jana, leo walikufa, hata Kerugoya alikufa, hata hapa Karia walikufa wanane. Sijui tutapeleka wapi sasa watoto wetu, tutapeleka wapi, tutaenda wapi? Tuambiwe mahali tutakaa. Hata Marura ilikuisa, hata papa ikuisa, Kangai pombe ikuise.
Nimeolewa, niko na mume anaitwa Mugo, lakini sasa tumekasirika juu ya pombe. Pombe kila saa, kila saa pombe. Kuna buradhangu yako hapa na amekunywa na haoni, macho imepotea. Sasa tunauliza hii pombe itatufikisha wapi na haoni? Na wengine wamekufa watano. Watano wamekufa saa hii.
Naam, tusonge mbele ambapo